Mtazamaji wa Umoja TV, hiyo ni kwaya ya Paradise kutoka kanisa la Moravian Tanzania, ushirika wa Rwanda hapa mkoani Mbeya, kama ambavyo walikuwa wakitutumbuiza ama wakitukumbusha baadhi ya mambo ya kuzingatia. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu, siku tatu nyuma kuelekea siku ya Pasaka ambayo duniani kote Wakristo wataenda kusherehekea kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Na leo tumefika hapa kwenye kanisa la Moravian Tanzania, usharika wa Rwanda hapa mkoani Mbeya, kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo kanisa hili limeadhimisha siku hii muhimu sana kwa Wakristo duniani kote, siku ya Ijumaa Kuu, na tunapata nafasi ya kuja kuzungumza na mchungaji wa kanisa hili usharika huu wa Rwanda. Tafadhali sana andamana na mimi ili kuweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinafanywa na kanisa hili.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Daniel Danken Siame, ni mchungaji kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Rwanda.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa ni washukuru waandishi wa habari na watangazaji wa Umoja TV kwa kutupa nafasi hii hata kuja kushirikiana nasi katika ibada hii ya Ijumaa ya Pasaka. Baada ya kusema hilo, nianze na kuzungumzia hasa tukio la siku ya leo, tukio la Pasaka, Ijumaa ya Pasaka hii maana yake nini? Ijumaa ya Pasaka ni siku maalumu ya ukumbusho wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba tukio hili la siku ya leo linatukumbusha Wakristo wote duniani siku maalum, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa na hatimaye kufikia mauti.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba tunaazimisha duniani kote, maadamu tu ni Mkristo duniani pote, nakumbuka siku ya mateso, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa na hatimaye kupelekea pia mauti. Lakini je, pia kwenye eneo hili pia siko changamoto nyingi na mtazamo kwa watu tofauti tofauti.
Ndio.
Wako wengine siku ya leo utaona kwamba hawawezi kutamani kula nyama, na wengine pia wakati mwingine wanaweza kukaa katika hali ya kutafakari. Vyovyote vile ambavyo mtu anaweza kutamani kuwa, bado anampa utukufu Mungu wetu.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa cha msingi ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hata baada ya mateso na kufa, bado imani yetu ya kwamba alifufuka pia. Kwa hiyo linatupa matumaini ya kwamba yote haya ya mazingira, kila mtu kuamini vinavyoweza kuamini, yanakuja kujifia kwamba Kristo bado alikuja akawa hai pia.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hayo yangetusaidia kwa watazamaji mahali popote pale wanaponiona, kwamba tujue kwamba ni wakati wa kutafakari, wakati wa kutafakari kila mmoja wetu na kufikia pengine toba ama maungamo kwa wakati huu na kutulia vile ambavyo Mungu anampa neema ya kuweza kutulia, kutafakari kwa Mungu jinsi ambavyo alimtuma mwanawe Yesu Kristo akatufia pale msalabani.
Ndio. Na kuna maelekezo yoyote ama kuna mambo muhimu ambayo Mkristo anapaswa yafanye Ijumaa hii kuu, ama kuna mambo mengine ambayo Mkristo hapaswi kabisa kuyafanya siku ya leo?
Siku ya Ijumaa Kuu niseme kwamba sio swala Ijumaa Kuu tu, lakini kimsingi pengine tungeanzia na Ijumaa Kuu, kwa maana kwamba hata kama mtu amezoelea kuwa na tabia zingine za mambo ya mwilini, kitu kikubwa ambacho tungeshauri kwa Mkristo kwamba hata kama Mkristo amezoelea kuwa na tabia ambazo hazimpendezi Mungu, ni vizuri kwa siku ya Ijumaa akae katika hali ya tafakari na kujitunza na kuepukana mambo ambayo atakuwa ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu anapoendelea kufanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu, anaendelea kumsulubisha Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwa wapendwa watazamaji wanaoitazama hii Umoja TV ya kwamba ni vizuri kabisa Wakristo wenzangu popote pale, kaa kwenye eneo la utulivu na kutafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na visi vinginevyo.
Sawa. Na una rai yoyote kwa Wakristo ama una jambo lolote ambalo ungependa liwafikie Wakristo wote ama watu wote ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Umoja TV kuhusiana na Ijumaa Kuu kuelekea siku ya Pasaka?
Rai yangu ni kwamba Mungu wetu atabaki kuitwa Mungu.
Ndio.
Na kwa kuwa tunaelekea kwenye subira ya kusubiria tukio la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ningetamani kwamba Wakristo popote pale duniani Wasiingie kwenye matendo maovu, wabaki katika eneo la utulivu wakisubiria siku ya ufufuo ambayo ni siku ya Jumapili, siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia katika eneo hilo pia ningesihi Wakristo kwamba wasijichanganye na maandalizi mengine ya mwilini. Utaona wengine ni Wakristo, lakini utaona kwamba siku ya ufufuo wanaweza kuandaa pengine vinywaji vikali, wakati mwingine wakaandaa pengine starehe za kila namna ambazo zinaleta machukizo mbele za Mungu. Kwa rai yangu kwa Wakristo kwamba tutulie, tusubirie siku ya Jumapili ya ufufuo tukikaa katika uwepo wa Mungu pasipo kujichanganya na mambo ya mwilini.
Okay, sawa.
Ndio.
Lakini mbali na hayo, kama ambavyo unafahamu, duniani kote tumekumbwa na janga la virusi hivi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19, na tayari Shirika la Afya Duniani limeshatangaza ugonjwa huu kuwa kama ni janga, lakini pia mataifa mengi yamekuwa kihaha ili kuokoa wananchi wake. Vivyo hivyo hapa nchini Tanzania, na moja kati ya maeneo muhimu ni pamoja na kanisa. Pengine kanisa hili linafikishaje elimu kwa waumini wake, lakini pia linazingatiaje zile taratibu ambazo zimetolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kuhusiana na kujikinga na virusi hivi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19? Tuzungumzie hili janga la virusi vya korona ambalo linasababisha ugonjwa wa COVID-19. Ninyi kama kanisa mnafanyeje ili kuwalinda waumini ama kuendelea kutoa elimu kwa jamii inayozunguka?
Kwanza nishukuru kabisa kwamba janga hili la ugonjwa wa corona ni janga la kidunia, na baba yetu Daktari Alinikisa Cheyo ni mwenyekiti wa CCT, na kwa kuwa yeye ni msemaji pia wa CCT na pia ni askofu kwa jimbo la kusema Magharibi Tanzania, bado ametoa nyaraka na msitizo wa kuhamasisha makanisa yetu kutii taratibu ambazo serikali wametangaza. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Afya wakitoa msitizo ya kwamba makanisani tufuate taratibu zinazotakiwa. Kuwe na vyombo ambavyo vinawekwa pale, kwa maana ya kwamba mtu anapopita pale basi anaweza kunawa yale maji yanayotiririka.
Ndio.
Lakini pia si hilo tu, ndani ya makanisa pia kuwa na tahadhari ya kutokushikana mikono. Sisi Wakristo tumezoea wakati mwingine kwamba wapendwa, tushikane mikono, tubarikiane. Lakini kwa wakati huu wa ugonjwa wa corona ni tahadhari kwamba hata katika makanisa tuwe na tahadhari kutokushikana mikono. Tutakiane tu heri za kupungiana mikono, lakini si kwa maana ya kushikana mikono. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumejipanga kutimiza yale yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa rai kwa Wakristo kuwa waangalifu juu ya tahadhari ya ugonjwa wa corona.
Sawa sawa.
Kwa hapa kanisani pia utaona kama hapa mazingira ya kanisani pia utaona kuna vyombo hivyo vinavyosaidia pia Wakristo wanapoingia kanisani pia wanaweza kunawa.
Na
Lakini pia kanisani tunafungua pia madirisha hewa ipite ili kusudi ule mlungano wa watu wengi usiwe tatizo pia kuleta maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Ndio. Ugonjwa wa corona.
Ndio.
Kuna Wakristo ambao wanasema as long as mimi ni Mkristo na mtegemea Mungu haiwezi kunipata hata nisipofuata hizi taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka. Unawaambia nini?
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoweza kuonekana. Lakini hata hivyo, habari ya madhara ya madhaifu ya magonjwa hayakuanza kipindi cha sasa. Hata katika Agano la Kale walikuwepo pia wagonjwa waliokuwa wanaumwa. Kwa hiyo utaona kwamba matatizo ya magonjwa yanaweza kutokea kwa mtu awaye yote, awe ni Mkristo asiyekuwa Mkristo. Kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba pamoja na imani yetu ya Ukristo tuzingatie taratibu za kiafya. Mimi huwa napenda wakati mwingine pia kutoa mfano kwa waumini wangu. Huwa na wauliza ama nawawazisha wazo ya kwamba hivi mtu akinywa maji yaliyo na kinyesi matokeo yake yatakuwa ni nini? Huwa wananijibu kwamba matokeo yake ataumwa kipindupindu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna vitu vingine ambavyo utakiwa pia uangalie usalama, mazingira yako yamekaje kaaje, na si kuweka kwenye imani tu, lakini pia kuwa na tahadhari katika mambo ya kiafya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme mtangazaji na mwandishi ya kwamba Bado tunapaswa kuzingatia taratibu za kiafya vile ambavyo wataalamu wanatuambia, na si kubaki kwenye imani tu.
Okay. Sawa sawa. Tunashukuru.
Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.